Sio nzuri kiroho. Hali iliyopo ni hali hatarishi, na nani asababishe ukombozi? Nimekaa Bwana akawa anazungumza na mimi habari za Esther. Esther, ukisoma maisha yake, alipitia kwenye ubinti akilelewa na mjomba wake Mordekai, na mpaka ikafikia hatua akaolewa au Mungu akampa kibali kwenda ikulu. Alipokwenda pale ikulu, kumbuka yule baba alikuwa ni mtu ambaye hamjui Mungu, alikuwa hajaokoka, lakini Esther alikubali kujitoa mhanga. Kwa nini alikubali kujitoa mhanga? Naomba nizungumze haya ambayo Roho ananiambia. Yaani alikubali kujitoa mhanga mpaka akasababisha mabadiliko kwenye taifa lake, akasababisha uponyaji, akasababisha Mungu kuwaponya Wayahudi. Mwanzoni hakuelewa. Wakati ule ambao anatumiwa ujumbe na Mordekai, anaambiwa mjomba wako kavaa magunia, yeye akaona ni kitu cha kawaida kwa sababu alikuwa ni ikulu, kila kitu kipo. Lakini Mordekai anamtumia ujumbe, anamwambia usijidhanie kwamba wewe utapona. Mungu anaweza akafungua wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe ukaangamia pamoja na mlango wa nyumba ya baba yako. Kitu ambacho Esther alikifanya, aliamua kujitoa mhanga. Akasema kama ni kufa afe, kama ni kuangamia aangamie, lakini atakwenda kinyume cha sheria ili kwamba Mungu aingilie kati. Akaingia kwenye maombi. Halafu ilikuwa wakati ule mtu kama hajaitwa, hajanyoshewa fimbo, ilikuwa ni kuangamia, lakini akaenda kinyume cha mlango wa mfalme. Biblia inasema kwa sababu alikuwa ameomba, alinyoshewa fimbo. Mfalme anamwambia haja yako ni nini? Nini nachotaka kuzungumza? Nataka kuzungumza hivi, mwanamke au wanawake tumebebeshwa kusudi la ukombozi. Hii ukubali usikubali, uelewe usielewe, mwanamke tumebebeshwa jukumu na kusudi la ukombozi. Andiko linasema Mwanzo 3:15, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huu utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hiyo utaona uzao wa mwanamke Yesu Kristo aliyezaliwa bila mbegu ya mwanaume wa kidunia. Nisamehe wa baba, sina maana na wadharau na waheshimu sana. Unaona, Yesu akazaliwa bila mbegu ya Yusufu. Kwa hiyo akahusika mwanamke, akahusika Mungu, Roho Mtakatifu, Yesu akaletwa kwenye tumbo la Mariamu. Kwa hiyo tangu hapo tumebebeshwa kusudi la ukombozi. Ndio maana Mwanzo mpaka Ufunuo, soma Biblia, kila mahali mwanamke aliposimama kilieleweka. Hata kama kuna hali ya hatari, Mungu alifanya mabadiliko. Nasema idara hii, nendeni makanisani, wekeni magoti chini kumtafuta Mungu. Msigombane na wachungaji, msigombane na baba zetu, msilete ugomvi makanisani. Wekeni magoti chini, tumlilie Mungu kwa ajili ya kanisa, tumlilie Mungu kwa ajili ya wachungaji, tumlilie Mungu kwa ajili ya maaskofu, tumlilie Mungu kwa ajili ya taifa, tumlilie Mungu kwa ajili ya uzao, tumlilie Mungu kwa mambo yote. Ninaamini kama Esther alibadilisha mambo peke yake, na sisi Mungu atatutumia kuleta mageuzi ya kiroho na Mungu atafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wa kujihurumia wanawake umekwisha. Muda wa kukalia mayai, mayai yapo tu kila siku. Unanielewa? Eti leo kesho na chapati na nyamani na nini, hivyo vipo. Funga, jioni utakula. Unanielewa wanawake? Naomba mwende mkabashikamane. Mna uwezo kabisa wanawake, mkamlilia Mungu, Mbeya ikabadilishwa, kanisa likabadilishwa, taifa likabadilishwa, uponyaji ukatokea. Napozungumza taifa kubadilishwa, ina maana watu watabadilishwa kutoka kwenye maovu waje kwenye mema. Ina maana wokovu utatokea, watu wataacha madawa ya kulevya, watu Ya ushoga, wataacha mambo ya kuchoma sijui sindano za vitu gani huko. Mungu ataachilia roho ya wokovu. Kwa ni waombe sana wanawake, hata wewe unayejitenga tenga usijitenge na idara hii, lakini pia ukimwona mtu anakuwa mpinzani, achaneni naye, wekeni magoti yenu chini. Ninaamini Mungu atafanya mambo yaliyo ya ajabu. Mabinti zangu tulieni, usibabaike. Esther alitulia, mwisho akapata mume mwema. Usidanganyike, tulia kwa Yesu. Uzuri wake Yesu akija umeolewa, kama ni mtakatifu unaenda. Yesu akija hujaolewa, kama ni mtakatifu unaenda. Yaani ili mradi kila mmoja katika nafasi yake atunze utakatifu. Inasema binti, wasahau watu wa nyumbani kwenu. Kuna watu mna tabia makwazo kidogo tu begi, umeshatoroka, unaenda wapi? Hakuna kutoka. Mwambie mwenzako hakuna kutoka. Unatoka unaenda wapi? Kwa nani? Ili iweje? Wakati wewe ni ubavu wa mtu, halafu unatoka kwenye nyama yako, kwenye mwili wako, unaenda wapi? Wakati Mungu hakuweka spare ya ubavu, wewe ndio spare ya pale, halafu unaondoka, unampa Mungu afanye kazi gani? Hakuna kukimbia majaribu.
Amina.
Imeondoka. Unamwacha baba anajililia, anasononeka, anaumia kwa sababu hakuna spare. Wewe ndio wa pale, halafu unaenda kwenu. Kwenu wapi? Ulitoka kwenye ubavu, ndio maana akikufukuza mwambie tengeneza koti niingie, maana kwako ni pale. Aingie pale, ukusanye na watoto pale, maana ulienda bila watoto, yeye ndio amekupa watoto. Haya, tuende kwenye somo la ndoa mnalolipenda, lakini sijui nalifundishaje, maana yake muda hautoshi. Ila nimeshasema sana, nunua kitabu. Kina mambo mengi Mungu alinisemesha, sikuandika tu kwa akili hivi. Akili inatumika, lakini Roho Mtakatifu alikuwa kazini. Unaona, vitabu viko pale, watu wanaangalia tu, wanaona. Ndio maana mimi sina, ukiniomba kopi ya somo sina, iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Pengine tutamchambua mke mwema, maisha ya ndoa sitapata pengine muda sana wa kuingia, lakini tumwangalie huyu mwanamke. Mwanamke ana sehemu kubwa sana katika ndoa. Mwanamke ana sehemu kubwa, ana majukumu. Mwanamke ni mtengenezaji. Mwanamke Ndio maana andiko likasema hujenga kwa mikono, lakini mpumbavu hubomoa kwa mikono. Kwa hiyo tunataka tuangalie sifa za kumfanya mke mwema aonekane. Mke mwema, mwanamke mwema. Kwa nini? Unajua, sijui angekuwepo vijana wanaooa, tungekuwa tunawapa wenyewe na wenyewe mashauri. Kwa nini? Ninashangaa kitu kimoja katika Biblia. Sifa za mwanamke anayepaswa kuolewa zimesemwa, Lakini sifa za mwanaume anayetaka kuoa sijaziona. Labda watumishi mnisaidie. Sio kwamba hamueleweki, mnaeleweka, isipokuwa Biblia inasema hivi, kama mwanaume ana mke mwema, Biblia imesema mme wake hujulikana malangoni. Kwa hiyo kujulikana kwa mwanaume kunategemea mke wake.
Amen.
Nitakupa maandiko, usifikiri naongea tu hivi.
Amen.
Nimezungumza mume wake hujulikana malangoni. Kwa hiyo kujulikana kwa huyu baba, ndio maana hata Waswahili wakasema hivi, ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa, ujue nyuma yake. Sasa kazi kubwa iko hapo. Kwa hiyo nikawa nashangaa hizi sifa zote wa vijana wangekuwa wanajua, anaenda anasoma zile sifa zote, halafu anaanza kumtafuta mwenye sifa hizo. Mimi sijasema wewe si unazo. Wewe si unazo, jipigie makofi maana unazo. Wengine hawajipigie makofi. Kwa nini usijipigie? Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji msaada wa Kristo Yesu. Mithali, tusome hilo andiko, tuangalie ya kuangalia pale, baadaye nataka niende mahala fulani. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kitabu cha Mithali 31. Soma mstari wa kwanza na wa tatu, halafu tusome wa 10 mpaka wa 31. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Halafu tutaziangalia sifa za kumfanya aonekane.
Tasoma Mithali 31 mstari wa kwanza wa tatu.
Mstari wa kwanza, wa tatu, wa 10 mpaka wa 31.
Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
Unasikia? Aliyofundishwa. Jamani, tuongee wote. Maneno ya mfalme Lemueli aliyofundishwa na nani? Na mama yake. Kumbe alimfundisha huyu mwanamke mtoto wake namna ya kupata mke mwema, akamfundisha, akampa mausia. Mausia gani alimpa?
Ni nini mwanangu?
Mstari wa 3.
Mstari wa tatu. Usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwape wanawake nguvu zako,
wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme.
wala moyo. Kwa hiyo anaona asiwape nguvu zake nani? Kumbe mwanamke anaweza kukamata nguvu za mwanaume. Kama unabisha, muulize Samsoni. Muulize Samsoni. Lakini usimkamate kwa mabaya, tafadhali. Usimkamate kwa mabaya. Ninakataa.
Mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ni nani huyo?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Sawa.
Moyo wa mumewe humwamini,
Ndio.
wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Wewe kumtendea, sikiliza, kumtendea mema wala si mabaya.
Afanana humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Sawa, nitakumalizia hapo. Twende.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake
Ungeona watu wanajitokeza, mimi wa kwanza, mbingu zimeruhusu, lakini watu wanaishi tu kwa sababu ya kibano. Akimwacha asioe, akimwacha asiolewe. Ijapokuwa leo watu wanaacha na kuoa. Mimi nashindwa kuelewa wanasoma Biblia ya wapi. Muulize mwenzako, tangazo lingetokea la ruhusa, si ungepitilizia huku huku Mbeya, huku huku mjini. Ungesonga mbele kwa mbele huko huko kwamba mbingu leo zimeruhusu. Huku huku Mbeya. Hatari. Kwa hiyo mke mwema, wapendwa wanawake, tunajifunza, maana mwanamke ana majukumu mengi. Mwanamke una uwezo wa kumtafuta Mungu na ndoa yako ikawa salama. Wapo wanaume, unajua anachomshukuru Mungu ni kwamba mwanamke amepewa uwezo wa kuishi na mwanaume wa aina yeyote duniani. Mimi nakwambia hivi, ana uwezo wa kuishi na mwanaume wa aina yeyote. Ukitaka kujua, Delila alimweza Samsoni. Bwana asifiwe. Alimweza nani? Esther alimweza yule mfalme Ahasuero, si ndio? Wewe unashinda nini? Kwa hiyo tunaona kwamba mke mwema, kwanza Biblia imetuambia thamani yake huyu mwanamke inapita kima cha marijani. Thamani ya huyu mwanamke. Mwanamke hawezi kuthamanishwa na gari, hawezi kuthamanishwa na fedha, hawezi kuthamanishwa na kitu chochote, kwa sababu kima chake, thamani yake inapita marijani. Marijani ni aina ya madini yanayopatikana chini ya bahari. Vimawe vidogo vidogo hivi vinapatikana chini ya bahari, lakini ni vya thamani sana, ni vya gharama sana, lakini bado mwanamke thamani yake inapita kima cha marijani. Halo? Haya, naomba nikimbie. Halafu anaaminika kwa mumewe. Hivi mpaka mtu aaminike, si lazima awe mwaminifu, si lazima awe na matendo mema, si lazima awe wa tofauti. Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini. Muulize mwenzako, mume wako anakuamini? Bwana, mnaumauma maneno, ongeeni kabisa, mume wako anakuamini? Kuna watu hawaaminiki. Baba anatafuta pesa, mfanye maendeleo, anakupa fedha utunze, wewe unaenda kununua gauni bila kumwambia, unaenda kununua kitenge bila kumwambia. Akija kukuomba zile hela, mama, zilienda wapi? Samahani, nilizitumia. Samahani, ulizitumia. Kuwa mwaminifu, uaminike. Biblia inasema humtendea mema siku zote. Mume wa mke mwema hutendewa mema siku zote. Wanawake, tafuta kumtendea mema mume wako. Hakuna amina. Na mimi niende tu, taenda tu, mbingu zitaitikia. Mume wa mke mwema hutendewa mema siku zote za maisha yake. Huyu mwanamke sio mkorofi, huyu mwanamke sio mwenye majibu mabaya, sio mkali. Biblia inasema heri kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi, mchokozi. Yaani anaruhusiwa huyu baba apande darini kule, aende kwenye kona aishi siku zote kuliko kukaa kwenye nyumba pana yenye makochi pamoja na kamama kachokozi. Kamebeba mimba, kanataka tu nyama za kuchoma. Huo ni uchokozi. Usiku wa manane nataka soda Pepsi. Anaitoa wapi mtoto wa watu usiku wa manane anataka Pepsi? Inatoka wapi? Uchokozi. Tuache uchokozi, mwambie mwenzako tuache uchokozi. Hey, watu wanasema yaani nimebeba mimba kabisa na nyama nisile. Nani alikwambia kwani mimba zinabebwa kwa ajili ya nyama? Huyu mwanamke La Nabothi Myezreeli, nimelitamani, nimelitamani. Hilo tu, amka, kula, kunywa. Maana mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Wewe una nguvu ya ushawishi, lakini ule ushawishi uwe mshawishi katika mambo mema, usiwe mshawishi katika mambo mabaya. Utafute moyo wa mume wako. Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini, haumwamini maneno makavu, unamwamini kwa matendo mema. Unajua wewe ni mleta furaha kwake, wewe ni mleta faraja. Maandiko yanasema Isaka akafarijika kwa kumpata Rebeka, pamoja na kwamba alikuwa amefiwa na mama yake, lakini akasikia raha. Mwanamke usababishe furaha, mwanamke usababishe amani, mwanamke usiwe mgomvi, mwanamke usiwe mwenye matatizo kibao. Yaani tukifika wewe sauti yako ndio inasikika. Nani alikwambia? Moyo wa mumewe huamini. Sasa ujiulize, unaaminika au huaminiwi? Maana kuna mawili, kuaminiwa au siaminiwi. Tafuta moyo wake, tafuta kutenda mabaya. Tumekuja kwenye kambi hapa, tafuta zawadi urudi nayo, usirudi mikono mitupu. Unajua tatizo wa Afrika au niseme wanadamu, hasa wanawake, wamejiweka wao ni kupokea. Akitoka safari, karibu cha kwanza kuangalia begi lake, labda huku kuna chochote, anajaribu kuangalia, labda amekuja na Hakuna mjanja mbele ya zawadi. Tafuta zawadi urudi nayo. Hauna hela, nunua hata karanga za Mbeya, nunua hata parachichi la Mbeya, nunua hata tunda lolote la Mbeya. Mwambie mume wangu, sikuwa na chochote, sikuwa na hela, lakini nimekuletea zawadi. Unaniombea, unampa kwa wakati maalumu, unampa kwenye sehemu maalumu, unampa mahali maalum na sehemu maalum na maneno maalum na faraja maalum na kila kitu maalum. Sio kupokea, sio kuishi tu kama golikipa. Wewe unasubiri tu ni kudaka, akija huku umedaka, mpaka wengine mnasachi kwenye mifuko ya suruali, unaanza kupitisha labda hela ilibakia mle. Jifunze na wewe kutoa zawadi. Mungu amekubariki, mnunulie, mpige hata suti moja, pige hata shati, pige hata kiatu. Mwambie mume wangu nakupenda, sina mwingine dunia nzima. Chukua kiatu hiki hapa, nimeunguza nyanya, nimekupa zawadi. Toa zawadi, toa zawadi, tengeneza mazingira. Wewe unasubiri tu kila kitu uletewe, unasubiri tu kila kitu sio kitu rahisi. Wacha tuendelee. Nina majukumu mengi sana, wakati mwingine nasafiri sana, lakini lazima kujiplus, unajiongeza, unajisikia mpendwa. Wakati mwingine unakuta ratiba zimefuatana na taarifa anakuwa nazo, nimemwandaa nitakuwa na safari moja mbili tatu, anasema haya sawa. Nashukuru Mungu alinipa mtu ambaye hanizuii kazi ya Mungu. Sasa na mimi nifanyeje? Wakati mwingine nikijua kimeumana na ratiba nyingi, naomba waya, baba, tukutane Mwanza, utakuwa mgeni wangu, nitalipa mimi gesti, nitalipa mimi chakula. Aha. Na nauli nitakupa. Kwa hiyo anakuja yeye ni mgeni. Mume wangu anapenda nyama za kuchoma, ni mgeni, nitampeleka kwenye nyama ya kuchoma. Baba, kula mema ya nchi, kula vitu hapa, wewe ni mgeni wangu, hajui gharama ya gesti imekaaje.
20 na ngapi? Nataka twende mahala fulani. Kwa hiyo unaishi kwa kutafuta kumtendea mema. Unanielewa mpendwa? Yaani siku zote, tena Biblia inasema siku zote za maisha yake. Wewe unafikiri, hebu sikiliza jamani, tuache ushamba basi. Ushamba sio tusi. Na mimi mwenyewe najiweka tuache wote. Na mimi nimo. Sijasema uache, nimesema tuache. Na mimi nimo, si ndio? Tuache ushamba. Esther anaomba. Halo? Anaomba. Maombi namba 1. Lakini baada ya kuomba anapewa maelekezo. Anaoga. Kuoga ni lazima. Mwambie mwenzako kuoga ni lazima. Anaoga, halafu anavaa nguo za kimalikia. Hao wanawake ukiwakuta nyumbani ni tishio la amani. Yaani ni aibu hata wageni wamekuja, huyo baba kutambulisha kwamba huyu ndiye mke wangu. Anazidiwa maarifa na kafanya kazi, kakimaliza kanaoga, kanabaki vizuri. Huyu mama na hivi walikwazana. Yaani anabaki wa ajabu. Sawa, utaniambia unaenda shambani. Naenda shambani, ukitoka shambani, oga. Vaa nguo nzuri. Unajua pale nyumbani wewe ni malkia. Wewe ni first lady wa mume wako kwenye familia yako. Oga, uonekane wewe kweli. Hata kama wageni wanakuja watasema jamani, huyu ndiye mama. Hataona shida kukutambulisha. Esther anaoga. Alipomaliza kuoga, anaandaa karamu, anaandaa chakula. Kwani maombi alikuwa yameshindwa? Alitengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho, halafu akatengeneza mazingira katika ulimwengu wa mwili. Atakwepea wapi mfalme? Hakuna pa kukwepea. Unanielewa? Soma vizuri, una akili. Hiyo sherehe siku ya kwanza wamekula, anauliza mfalme, ehe, haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Esther akaangalia, anajua wewe bado hujakaa sawa, anautafuta moyo wa mumewe. Siku ya pili yake anaandaa sherehe nyingine, wanakula. Walipokuwa wanakula, ndio Esther anasema haja ya moyo wake. Aliposema ile haja ya moyo wake, mfalme chakula kikageuka kuwa kichungu. Akatoka kwenda kutembea kwenye bustani. Aliporudi anamkuta Hamani ameanguka miguuni kwa Esther. Esther amekaa kitandani. Sasa uniulize mimi na wewe, hiyo sherehe ilikuwa wapi na vitanda vinafanyikiaga wapi? Vinakaaga wapi? Tunaishaga hapo hapo. Kwa ishi kwa kumtendea mema. Halo. Na dakika 20, naomba niache pote. Twende mbali kabisa. Hebu niwaombe basi mabinti waonane na mkurugenzi hapo nje hapo, mabinti na wajane. Nataka nizungumze mambo machache niache, lakini muda haututoshi sana. Ndio maana somo la ndoa wakati mwingine huwa inatakiwa kuanza wakati kuchomekwa chomekwa wakati semina inaendelea. Unachukua kisehemu mnaenda, unachukua kisehemu, lakini kulifundisha tu kwa muda huo tunaacha vitu vingi. Mabinti, nisamehe sana, ukitaka kuolewa mzee, unaona, lakini alipata raha.
Amina.
Kuna watu wengine mmetenga ndoa zenu kwa sababu ya umri na uzee. Anaona kwa sababu amezeeka. Sikiliza, watu wanazeeka kichwani, kule hapazeeki, hapazidi. Nimehama hapo. Kwa endelea na zoezi, mlianza maisha vijana, mmalizia maisha uzeeni. Fanya, sikiliza sasa, natoa maelekezo ya matibabu sasa. Fanya mazoezi ya huko. Sasa bahati mbaya sana nisikiliza maelezo, maana sitakuonyesha kwa mfano. Fanya mazoezi ya huko kwenye mwili wako kama una shida hiyo, kama ulishalegea, ili uwe imara. Inawezekana, kwa sababu mwili wa mwanamke huwa unatanuka kujifungua, lakini si baadaye unarudi. Sasa unaporudi, kama imetokea umelegea, fanya mazoezi.
Unajibana kama unazuia mkojo, unashikilia kwa muda kisha unaachia. Yaani ni zoezi lako binafsi kwa siri. Unanielewa mpendwa? Kama una shida hiyo, na inawezekana kabisa ukarudia hali yako. Zoezi hili usivute kwenda ndani ya tumbo, liwe ni la chini kwa chini, ili kusababisha mwili wako ukae vizuri. Unakaza, unaachia, endelea mpaka uone matokeo. Na kwa wale wanaoendelea kuzaa, ni muhimu kujitunza, kurudisha mwili wako unapooga baada ya kujifungua, wakati unaendelea kupona na kufuata ushauri utakaoelekezwa hospitalini. Unaelewa mpendwa? Lakini unajibana, unarudisha, unakaa sawa. Maana mwingine unakuta anachanwa kuongeza njia au anachanika, na mara nyingi wengine unakuta anaachwa tu hivyo hivyo. Usikubali wakakuacha hivyo hivyo, wakushone. Kama ni padogo pa kurudi, basi kazana kujirudisha wakati mwingine unapooga au unafanya zoezi hilo nililoelekeza. Bwana asifiwe. Halo. Sababu nyingine ndio hiyo nimeisema, mtu kuingiliwa mapema kuanza kazi kabla mwili haujawa tayari. Hiyo ni kero kubwa kwa wanawake, inawaletea shida, inamfanya huyu mwanamke asifike anapotakiwa kufika. Lakini sababu zingine nyingi ziko hapo. Naomba muda niliyojongeza nimemalizia. Hautoshi sana kufundisha vipengele vyote vya tendo la ndoa kwa haraka haraka hivi, sio rahisi sana. Labda niruhusu swali moja, usije ukasema mimi nilikuwa na swali. Na kama hakuna, nikukaribisha uliyenikaribisha ili urudishe kipindi kwa mwenyewe kwa mujibu wa protocol. Karibu.
Tumshangilie mama yetu tena, tushangilie. Muda hautoshi kwa kweli. Mkurugenzi Mama Luvanda, mwakani unamwandalia siku mbili kabisa kwa ajili ya tendo hili. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.